Taka.
Eh?
Twende nikakupe utamu.
Kweli kabisa? We, tangulia basi nione niende na hesabu. We mtoto huyo. He, leo kuna deki navushwa. Leo navushwa na dem. Nishazoea mimi kuwavusha, leo navushwa na dem mimi sasa.
Eh, ndo twende sasa.
Kuna AC huko?
Eh, bila shaka.
We, teni je?
Mai, mzigo huu hapo.
Au sio?
Eh.
Kuna bibi kea huko?
Eh.
Mzigo wenyewe ndio huu, au sio?
Eh, ndio hapo.
Lete vilainishi.
Okay.
Alafu Mpemba, unakumbuka mara ya kwanza ulifanikiwa kunipiga na kukimbia, au sio wewe? Sasa leo ndo mwisho wako wewe. Tutakukanda. Alafu unaonekana mwanangu wa Kizanzibari sana.
Chumba tulegelege, sio unamuona jinsi alivyo kashika kiuno. Waona kuna mashoga.
Haya, njoeni sasa.
Wewe kautaka mwana.
Baridi tumpe.
Au vipi?
Vua shati. Vua
Nakwambiaje? Nyie leo mmeatimba haki ya mama vile. Mimi nasafiria nyinyi.
Shamba sasa. Chukua viatu vyetu kaeke chooni, sio tukauze. Unachukulia poa, ona ile.
Ukiwaona, oh, ukimwona, ah, ukiwaona, ah, kitaa chetu kitaa hakina amani, kitaa chetu kitaa vurugu mtihani.
Baba,
Ndio.
nadhani huyu Samdai unamfahamu. Yeye ndo alionipa ujauzito. Kwa hiyo yani sasa hivi unavyomuona hapa amebadilika kwa ajili yangu mimi.
Ndio.
Ah, mzee,
Eh, nakusikiliza.
kama anavyosema mwanao hapa, mimi ndo mhusika wa hii mimba. Ah, kwanza nikuombe samahani sana, nimekukosea. Mimi ni mpangaji wako pale, lakini nimekuvunjia sana heshima kiukweli. Yaani wewe ndo ulikuwa mwenye nyumba, lakini mimi ndo nilikuwa nalilipa kodi. Ile yote ilikuwa sio akili yangu tu kipindi kile. Kwa nilikuwa naomba sana unisamehe mzee kwa yale yote yaliyotokea.
Sawa sawa. Sasa basi kijana, naweza mimi nikakusamehe, lakini jamii mzima umeikorofisha mtaani. Kwa kama msamaha ilihitajika kwa kila uliomfanyia msamaha, ilihitajika ukaombe msamaha vile vile. Alafu isitoshe kuhusu swala la ujauzito wa mwanangu huo, mi siwezi kukakatisha mapenzi yenu, ila maliziano yenu tu mkikubaliana sawa. Kwa hiyo ninachoomba zaidi, jipange, jiandae, asiuje kuoa tu, hamna kingine.
Sawa baba.
Mmenielewa?
Eh, ndio. Tumekuelewa mzee.
Kuna kijana mmoja Anasumbua sana mtaani. Anaitwa Samdai. Kwa hiyo basi nilikuwa nataka awe katika kundi langu.
Ndio mkuu.
Ili mradi nifanye naye kazi. Tusambaze mzigo vizuri, mambo yaende vizuri. Umenielewa?
Ndio mkuu. Na unaamini anaweza kabisa kaifanya kazi na mambo akaenda fresh bila shida aina yoyote?
Kwa hilo ondoa shaka. Kwa sababu nishamfuatilia. Nishamuelewa jinsi alivyo. Kwa hiyo basi naomba umfuatilie ili mradi nije kufanya naye kazi katika kundi langu.
Basi kuhusu hilo wewe ondoa shaka, si unaniamini?
Ha. Tumefanya kazi muda mrefu. Uaminifu kwangu mimi sina tatizo. Uko vizuri. Ila namhitaji yule kijana analeta vurugu sana Samdai.
Kuhusu hilo sio na shaka. Ondoa hofu kabisa.
Basi sawa. Naomba ulifuatilie hilo swala na uje kunilegea jibu.
Basi sawa, ngoja nikuache kamanda. Utanitumia detail nikifika.
Ukiwaona tu wallahi utaogopa. Hawa watu hawana huruma, hawa masela ukiona watakuchuna, wanachotaka wao ndo wanafanya. Hiki kitaa chetu kitaa.
Wewe. Vipi? Vipi? Mwanangu, mbona unaingia hata wala hodi upigi, unaingia tu. Vipi? Tena ushapazoea, si ndio?
Hapana, haina shida kaka, lakini na imani sijakosea, wewe ni Samdai, si ndio?
Yeah.
Sawa. Tumepata sifa zako hapa mtaani. Kwanza nianze kujitambulisha. Mimi naitwa Kipande, muuzaji wa madawa ya kulevya, sijui unaelewa. Tumepata sifa zako hapa mtaani, wewe ni mtukutu sana. Kwa hiyo tumependa performance yako ya kazi, tumependa uwezo wako. Tulikuwa tunahitaji tuwe na wewe.
Tumependa watukutu wako wa kazi. Kwa hiyo, okay, sawa, malengo yako nini baada hapo?
Endapo ukifanya kazi hiyo, utapata mafanikio makubwa. Sio kama wewe unavotoka hapa unaenda kumkopoa mtu unapata 200 300. Hiyo haina maana mzee. Fanya kazi ambayo unaona ina maslahi kwa upande wako. Unaweza kufanya mambo makubwa tofauti na hayo unayofikiria wewe. Tofauti na kuzurura mtaani pasipokuwa na sababu ya aina yoyote. Niamini mimi, chukua hiyo bro. Serious nakwambia.
Sawa, nimekuelewa. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Sio ushanielewa. Kuanzia sasa hivi masuala ya uni unavyoona tayari nishaacha. Na nikwambie tu kitu kimoja. Sasa hivi nina mpenzi wangu ambaye natarajia nijenge naye maisha. Kwa hiyo hayo masuala yako ya madawa kulevya unaniletea, mimi siwezi kufanya kazi kama hizo kuanzia sasa hivi. Kiufupi nimeacha, nahitaji nijenge maisha yangu ya baadaye. Sio ushanielewa vizuri. Nilikuwa nakuomba uondoke.
Sawa. Lakini sio kwa ubaya, yani kwa maendeleo yako mwenye binafsi.
Nakwambiaje mwanangu? Naomba uondoke.
Utakuwa wa tofauti kaka.
Oya, sepa mwanangu.
Sawa, haina shida. Mimi sijaja kiugomvi. No, ngoja niende.
Mshamba nini? Eti njoo tujiunge tuuze madawa kulevya.
Kiongozi.
You what's up nigga? Come.
Kiongozi. Huwezi amini nimemfuata Samdai. Nimemwelekeza kama ulivyoniambia. Huwezi amini amechomoa. Amekataa kabisa kuungana na sisi. Anamaanisha kwa sasa anataka atengeneze familia yake. Sijui unalichukuliaje hilo swala kiongozi wangu.
Mimi namwitia kwenye kazi. Anakataa, anawaza familia. Shit.
Yule ana akili. Inabidi mzigo tu supply. Kama yeye anashindwa kuja kufanya kazi na mimi. Kwa hiyo basi nataka nikuelekeze kitu kimoja. Yule ana mke wake. Unanielewa?
Ndio.
Naomba kesho umkamate.
Kitaa vurugu mtihani, kitaa chetu, kitaa.